Ambaye hana chakula labda apate chakula. Ukarimu huo wetu uweze kuboresha na uweze kuwa wa faida katika maisha ya wengine. Tume ama Baraza la Maaskofu kila mwaka kinatupa mambo ya kuwazia katika kipindi hiki cha Kwaresma. Na mwaka huu ametuambia tuwe waadilifu, tuwe waadilifu. Ikiwa tunataka kujenga taifa bora, lazima pawepo na uadilifu. Integrity in a just nation. Na yametupa mambo matano tutakayowazia katika wiki hizo tano. Kwanza ni yale ambayo yanahusika na mambo ya siasa, na kwamba sisi tumewachagua na viongozi, sisi tunaongozwa na katiba, na haya yote jinsi ambavyo yalivyo ni yale ya kutusaidia sisi kama wananchi wa Kenya tuweze kuwa na maisha bora. Tumewachagua viongozi wawe matrustee wetu katika bunge na katika nyadhifa zote ambazo tumepewa. Hatua zote wanazozichukua ziwe za kuboresha maisha ya huyu mwananchi, kwani mwananchi ndiyo mkubwa zaidi. Lakini mara nyingi tunaona tunaowachagua basi ndio wakubwa, sisi tunakuwa labda wafanyakazi wao, tunakuwa ndio labda wale ambao tunapata masalio tu ya yale ambayo nchi inapata. Kwa hivyo tunahimizwa kutambua kwamba sisi ndio wananchi, sisi ndio wenye kuchagua. Kila baada ya miaka 5 tunapewa nafasi ya kuchagua. Waliofanya kazi bora tunawapa waweze kuendelea kufanya kazi hiyo. Wale ambao labda hawakufanya, hawakutimiza ahadi, basi tunawaambia waende nyumbani. Sasa ni mwaka moja, tunaelekea mwaka na nusu. Tulipewa ahadi chungu mzima. Tuliambiwa nchi imeharibiwa na madynasty, na kwamba sasa ikichukuliwa mahasla ndio watakuwa wenyewe. Sasa sijui mahasla kama mulinusurika ama hata muko mbaya zaidi.
Ah, mbaya kabisa. Mbaya.
Ahadi tulifikiri kwamba wakishika nyadhifa kila mwana Kenya atakuwa anapeleka gari. Hatutakuwa na mama mboga barabarani. Kila kijana aliye na cheti atakuwa na kazi. Ni ahadi ambazo lazima zitimizwe. Na sisi baada ya miaka 5 basi tuwe pia waadilifu, tuangalie tuseme kama hukufanya kazi nenda nyumbani. Tuwe na muda ambao sasa ni wa kufikiria zaidi. Labda tumekuwa tu tukichagua kwa hisia, wanakuja wanatupa slogans, tunaimba tunaimba, baadaye ndio tunakuja kujiuliza, na tumefanya nini? Lakini ishapita. Kwa hivyo kanisa inatupa muda tena tuendelee kufikiria mambo haya. Wale tunaowapa uongozi wanafanya yaliyo wanayostahili kuyafanya ama wanatuelekeza kwa njia nyingine. Tunahimizwa pia kuwaza jambo la maji. Jambo hili ni la muhimu sana. Maji safi, maji salama, maji ya kutosha. Kuna wakati ambapo walikuwa wanaweka anasema zile plan za kitaifa, na ikasemekana 2030 labda ilikuwa ni kwamba kila nyumba, kila kijiji kitakuwa na maji. 2030 labda ni karibu sana, miaka kidogo imepita, inafika. Maji bado. Juzi nimekuwa kule Rotu, ambaye ndiyo parokia ya mbali kabisa kutoka hapa Nakuru. Ilituchukua masaa 6 kufika pale. Na tulipokuwa njiani, watoto walitusimamisha na walikuwa wanatuambia tupe maji, tupe maji, tupe maji. Kumaanisha kwao maji ni kitu cha muhimu sana. Maji haya wewe unayahifadhi, wewe unayachunga, ama tunayaharibu tu? Tunachunga ile misingi ya maji ama hata hatujali?
Maji inahitajika na sisi binadamu, wanyama wetu, na bila maji ni kifo. Kwa hivyo ni jukumu la Mkristo kuhakikisha kwamba haya maji ambayo Mungu ametupa tuyatumie vema, tuyachunge, yatusaidie sasa na yasaidie hata vizazi vijavyo. Jambo lingine tunaambiwa ni gharama ya maisha. Kila Mkenya leo hii anasema gharama ya maisha imepanda. Yale ambayo ulikuwa unaweza kununua na shilingi 5,000 kule kwenye supermarket, leo ukienda utashangaa. Mimi siku hizi hata nikienda nafunga macho tu, naenda nachukua kile nataka na kutoka, eh? Kwa sababu ukiweka vitu vitatu vile kwa kikapu, basi zingine utawacha pale kwa kaunta, kwa sababu hauna ya kutosha, kwa sababu gharama imepanda. Gharama imepanda. Na jambo hili lazima pia lizungumziwe. Sisi wenyewe kwanza tujiulize, tunaweza kufanya nini tuweze kupunguza gharama ya maisha? Labda katika njia yako ndogo kuna vile unaweza kufanya kupunguza gharama hata pale nyumbani. Because a lot of the time we are wasteful. Ni mara ngapi tunatupa? Umepika ugali, labda watoto hawataki, nusu unafanya nini? Unatupa. Ni nini tunaweza kufanya kuweza kupunguza gharama hiyo? Na hata pia tuulize serikali, kwa sababu ni wajibu wao mkubwa kuhakikisha kwamba gharama ya maisha sio ile ya kuwafinyilia wananchi, iweze kuwa ni ile ambaye tunaweza kujikimu na kila mtu apate anachokihitaji aishi kama binadamu. Kwa hivyo gharama ya maisha ni jambo pia ambalo tutauliza serikali ifanye sehemu yao, na sisi pia tuweze kufanya sehemu iliyo yetu, ili tuhakikishe kwamba tunaweza kusitawi na kuendelea bila gharama hii kutufanya kuweza kukosa vitu ambavyo tunastahili kuwa navyo kama binadamu. Lingine ni mambo ya religious extremism ama fundamentalism, ama yale mambo tunasema itikadi kali. Kuna watu ambao wamechukua itikadi ambazo ziko zaidi kuliko vile ambavyo zinahitajika, kwamba labda ni dini, labda ni maneno ambalo wanalisoma kama ni Biblia ama kitabu chao cha kidini, wanaitumia zaidi na wanatumia kuharibu, hata wakati mwingine wakitumia neno la Mungu kwamba dini imekubali, ama wanakuja na misingi mingine ambayo sio ya kuboresha maisha ya mwanadamu, lakini wakati mwingine ni ya kuyaharibu na kuangamiza. Nchi yetu tumeshuhudia hayo juzi tulipokuwa na mambo ya Shakahola, ni mambo ya extremism, kwamba watu wanaenda zaidi kuliko jinsi ambavyo wanapaswa. Ni jambo ambalo lazima tuliangalie. Vijana wetu wanafuata njia hizo? Akina nani wanafuata njia hizi ambazo ni za kuhatarisha wao na hata kuhatarisha jamii? Mwisho tunaambiwa tuangalie kuhusu familia, na kwamba familia ipo hatarini. The family is in a threat kwa sababu ya yale mambo yanayofanyika katika familia. Familia ndiyo msingi wa kanisa. Familia ndiyo msingi wa nchi. Kwa hivyo tusipoangalia familia vizuri, basi hatutakuwa na nchi, hatutakuwa na kanisa. Kwa hivyo tunaambiwa tuangalie familia zetu. Baba, majukumu yako unayachukua vilivyo. Mama, majukumu yako unayachukua unavyostahili. Watoto katika familia wanafanya sehemu yao. Lakini zaidi ya yote tunaambiwa tuangalie ule msingi kabisa wa familia, baba na mama. Katika kitabu cha Mwanzo tunaambiwa Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, na akasema kijana atamwacha baba yake na mama yake, na msichana atamwacha baba yake na mama yake, na hao wawili wataunganika wawe kitu kimoja. Lakini katika maisha ya sasa tunaona hayo yanapingwa. Kuna filosofia mpya ya kwamba bora watu wanapendana, watu wa jinsia moja wanaweza kuwa na mahusiano.